Katika wakati wa kumwabudu Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Ni wangapi wako tayari kumwabudu Bwana Yesu? Ni wangapi tuko tayari kumwabudu Yesu? Haleluya. Si tunajua Bwana Yesu anaokoa wana youth? Si tunajua anaokoa? Si tunajua anajua kudumisha? Ai, si nisikie kelele za sifa. Nisikie kelele. Nisikie kelele. Jipeleke mbele za Bwana. Ukamwambia Yesu anaweza mambo yote. Jipeleke mbele za Bwana. Mwambie yeye anaweza mambo yote. Hakika hakuna jambo linalomshinda. Yeye ni muweza wa yote. Yeye anatujua, tuwazie mawazo mema. Tujipeleke mbele za Bwana. Hallelujah. We give you glory, we give you honor. Thank you, Jesus. You are worthy. You are worthy, Jehovah. Tunakushukuru, tunakuabudu tena kwa siku ya leo. Wewe ni muweza wa yote siku ya leo, Jehova. Tunakutumaini na kukutarajia katika wakati huu, Jehova. Tunakuita katika hili maono ya Mungu wa ajabu. Katuelekeze Mungu wa Israeli.
Sasa haufai kukwama kwama, acha nikuonyeshe wenye unafaa kufanya.
Bwana asifiwe. Tumeendelea vizuri kwa ajili ya Bwana. Praise God. Shangilia Bwana kwa hiyo. Asante. Tumeendelea vizuri na ninataka kuingia kwa awamu nyingine. Bwana asifiwe. Na kwa maana tuko hapa, wengi wetu wakiwa ni vijana, tumekuja kutangaza habari njema ya Yesu. Bwana asifiwe. Na tuna ishara ya kwamba vijana wanaokolewa na Bwana na wanadumisha. Praise God. Hivyo nataka kuchukua nafasi hii ama fursa hii niwape vijana kadhaa wa testify mbele za Bwana. Praise God. Na ili wanalangalanga, wewe ambaye unasikia sauti hii na wewe ni kijana na unashindwa, Bwana anaokoa vijana aje? Bwana asifiwe. Ujue ya kwamba kunayo njia ambayo Bwana anapitia kuokoa vijana na kuwadumisha. Praise God. Hivyo naomba Dennis ajiandae. Dennis Njoroge aje ashuhudie. Wapi makofi ya Dennis? Karibu, karibu.
Amen, amen. Shangilia Bwana kwa makofi mazuri. Rangaranga, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Dennis, nimeokoka, napenda Yesu. Nimeokoka, najua kuna mahali kuna kipawa kiko ndani yangu. Bwana asifiwe. Simshangilie Bwana kwa makofi mazuri. Na pia Bwana anaokoa. Bwana asifiwe. Simbarikiwe na Yesu.
Sasa huyo kijana. Haya, tumchapie Dennis makofi mazuri kwa kuokolewa na Bwana na pia amedumisha. Praise God. Na ili tusiegemee upande mmoja, pia sisi ni mashahidi ya kwamba Bwana anaokoa wasichana na pia wanadumisha. Praise God. Ninaponena hivyo, Mary akuje ashuhudie mbele za Bwana. Mary Nyokabi, wapi makofi ya Mary?
Nalangalanga, Bwana asifiwe. Vijana wenzangu, Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mary Nyokabi. Kwa jioni njema nimeokoka na mshukuru Mungu kwa kuweza kutufikisha umbali hapa, ameweza kututoa. Na ni kweli kuna faida nyingi katika Bwana. Bwana hachagui vijana, hachagui wasichana, hachagui mzee ama mama. Bwana asifiwe. Kenye inatakikana kuwa ni wewe ujikubali wewe mwenyewe, ambayo kenye umejibebanisha nayo, kenye uko nayo pelekea Bwana na ataweza kukutatulia. Mungu awabariki. Amen.
Tumuongezee makofi mazuri jameni. Ametuambia Bwana habagui. Bwana asifiwe. Hata huyo ambaye anasikia sauti hii na anashindwa itakuwaje, ameambiwa Bwana habagui. Praise God. Atakuchukua jinsi ulivyo, akuoshe, akupambe na uwe mmoja katika ufalme wa Bwana. Praise God. Tumchapie Bwana Yesu makofi mazuri. Tunapomleta kijana mwingine ambaye tunamuita Peter Mbugua. Bwana asifiwe. Pia naye ashuhudie katika jina la Yesu. Makofi jameni.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kama mlivyoambiwa, mimi naitwa Peter Mbugua. Kama unaniona naomba uniinulie mkono. Bwana awabariki. Mimi ningesema Bwana ameniokoa na amenilinda, na ndio maana nipo mahali hapa kutukuza na kuabudu jina lake. Nitawapa kisa kimoja ambacho kinahusu mama na mtoto, na ambapo alikuwa akiishi mahali na alikuwa na mbwa. Wakati mmoja alipokuwa akiishi pale, alikuwa ameamini huyu mbwa, kwani alikuwa akimwacha na mtoto wake na anampata akiwa salama. Lakini siku moja ilifika na akaondoka kuelekea kazini, na alipoelekea kazini hakujua kuwa alipokuwa akipata jinsi atakavyopata. Lakini alipokuwa akirudi nyumbani jioni, alipata nyumba kwake vitu vikiwa vimeangushwa, na asijue nini kilichokuwa kikiendelea. Lakini alipokuwa tu akizurura hapo hapo ndani ya nyumba, alimuona mbwa akitoka katika chumba cha malazi, na hapo akashindwa, je, mimi nilimwacha mbwa na mtoto wangu, je, mtoto yuko wapi? Na alipokuwa akimwacha mtoto hayupo.
Sasa akagundua kuwa mbwa juu alikuwa na damu mingi usoni, akasema kuwa ashamla mwana wake. Lakini ukweli ni kwamba mbwa hakuwa amemla mwana wake, alikuwa amemchukua mwana na kumficha chini ya kitanda, kwani kulikuwa na vita kubwa ya mbwa na nyoka aliyekuja ili amle mtoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Hivi yule mama kwa kuwa hakuwa na uvumilivu, kwa kuwa hakuwa akijua wapi mtoto wake alipo, akachukua fimbo iliyokuwa karibu au kitu chochote kilikuwa karibu, akamchapa yule mbwa na kumwangamiza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alipokuwa akiangalia angalia hivi, akampata mwanawe akiwa amelaza akiwa mzima wa afya katika chini ya kitanda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapaswa tuwe na uvumilivu. Bwana asifiwe. Kwa haya machache naachia hapo na Mungu awabariki.
Asante, tumchapie makofi mazuri. Praise God. Si hawa wanashuhudia vizuri. Bwana asifiwe. Ya kwamba kwa Yesu ni kuzuri na kuna raha. Praise God. Tumpate dada mwingine Alice Wamboi. Tumchapie makofi anapokuja kushuhudia katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Alice Wamboi. Nimeokoka na namshukuru Mungu kwa penye nimefika. Ningetaka kuencourage vijana wenye bado hawajaokoka, bado kuna chance. In the book of Lamentation chapter 3 verse 25 inasema, "The Lord is good for those who wait for him." So always be patient with God na uongoje for the right time, atakutendea. Mbarikiwe.
Tumuongezee makofi mazuri. Pia naye ongoza ni kijana ameokoka. Bwana asifiwe. Naitwa Joshua Njoroge na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Praise God. Hata wengi husema gari ambalo halina nambari ya usajili huenda ni la mwizi. Praise God. So tunapoendelea sasa, mmenitambua na ninashukuru Mungu. Praise God. Hata nami ningependa kuwatia moyo vijana katika mji huu wa Langalanga kwa kisa tu kifupi kwenye maandiko. Praise be to God. Na ambaye ako na maandiko ama Bible asome katika kitabu cha Matendo ya Mitume 8. Praise God. Maandiko inasema hivi: kuna wakati Sauli aliinuka na kuliharibu kanisa la Bwana. Praise God. Na alipoliharibu, wale wafuasi wa kanisa la Kristo walitapakaa katika maeneo tofauti tofauti. Praise God. Na hivyo nataka tuchukue mfano wa Filipo aliyeelekea katika mji mmoja kule Samaria. Bwana asifiwe. Na Filipo alipoelekea kule Samaria, alilihubiri neno la Bwana kama vile ambavyo tumeletewa neno katika mji wa Langalanga. Praise be to God. Alipolihubiri neno, wengi walisikiza kwa bidii. Jina la Yesu lisifiwe. Ambia jirani yako kusikiza kwa bidii. Na walipolisikiza kwa bidii, alipokuwa akinena walitabasamu kwa ile miujiza aliyokuwa akitenda kupitia neno la Bwana. Praise God. Mniruhusu niharakishe, mtaenda kujisomea katika Mitume 8. Alipoendelea kuhubiri, jina la Yesu lisifiwe. Wale ambao walikuwa na magonjwa waliwaleta kwa Filipo na wakapokea uponyaji. Praise be to God. Walipoponywa, mji huo ulijaa furaha tele. Ambia jirani yako furaha tele. Hivyo nasi hata katika mji huu wa Langalanga tunapoendelea kulisikia neno la Bwana, habari ya Bwana vile ambavyo anapelekana na watu wake vizuri, hakika mji huu utajawa na furaha tele. Praise be to God. Kwa maana Bwana ameinua watumishi wake na wametwika mzigo wa kuja kutunenea habari njema ya Yesu. Jina la Yesu lisifiwe. Tumchapie Bwana Yesu makofi mazuri. Praise be to God. Ambia jirani yako mji wa Langalanga utajaa furaha tele iwapo watu wataisikia sauti ya Bwana. Amen. Sina budi kuendelea, lakini kwa heshima ningependa kumwalika mzee wetu wa kanisa atusalimie, kisha atupeleke katika hiyo hatua nyingine.
Katika jina la Yesu Kristo. Wapi makofi ya Elda Wanyoike? Ai, Bwana asifiwe. Tumchapie makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Langa langa, Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa Mungu. Naitwa Wanyoike, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ninamshukuru ni kwa ajili ya kunipenda na hata kunionyesha fadhili zake, maana ni za uzima. Jina la Bwana liinuliwe. Ni asante kwa Mungu. Sitachukua muda mrefu, nitamwalika mchungaji na ili atuelekeze katika kipindi hicho kingine na tutaweza kukiwa. Situmo appreciate kwa makofi mazuri. Amen, amen. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunasema asifiwe kila kona ya mji huu wa Langalanga. Huu ndio wakati wa mji wa Langalanga kukumbukwa. Tumewaleteeni baraka za Injili njema, habari njema ambayo iokoayo na Injili inayobadilisha. Kwa hivyo kuona ya tuna muda mrefu mahali hapa kidogo tu, basi tungetaka tutumie muda wetu vizuri, maana tunajua ya kwamba Mungu yuna neno lako. Nashukuru kwa sababu ya pirika pirika ambazo ziko hapa, biashara ambazo ziko hapa, shughuli yenye ambayo unaendelea nayo, maana ninajua hapa ni kituo cha biashara. Kwa hivyo hata unapoendelea na kazi zako, sikia ya kwamba utatega sikio lako upande huu ili ya kwamba ukaweze kusikia neno la Bwana. Tumefika hapa kama kanisa la Full Gospel ili kukuletea Injili, tukiongozwa na kikosi hiki ambacho ni kikosi cha vijana, ili ya kwamba nao vijana wengine popote walipo wajue ya kwamba Mungu huokoa na Bwana anadumisha. Tumefika na vijana maana wana kitu ndani yao, kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yao. Kwa hivyo tunataka kuingia katika nafasi ambayo ni nafasi ya neno la Mungu. Katika neno la Bwana kila roho hutii, kila jambo hutii, kila madhabahu hutii. Ndio unaona hata katika mji huu wa Langalanga saa hii maroho mengine tunayanyamazisha na kuyakosesha nguvu, na tunainua madhabahu ya Bwana ili ikaweze kutamalaki kila kona. Tuna viongozi wengi ambao ni wa dhehebu hili la Full Gospel, lakini kwa sababu ya muda tutapata nafasi yao kutusalimia, lakini nafasi tuliyo nayo ni nafasi ya kuomba Mungu ili tukapate kulisikia neno la Bwana, lile ambao Bwana ameandaa kwa ajili yetu. Kwa hivyo tuamini zote, popote mlipo tuamini, ili tukaweze kuomba Mungu apate kutunenea katika jina la Yesu. Tuombeni. Jehova Mungu uliye mkuu, Baba wetu Mungu wa wokovu, tunanyenyekea mbele zako tukikuinua Bwana. Neno lako ni neno lililo hai, ni neno ambalo lilinena nasi tukapata kuokolewa. Tunajua ya kwamba neno lako lina nguvu kama vile lilikuwa na nguvu wakati lilikuwa linatuokoa, hata na sasa linaweza kuokoa. Na ndio maanake tunapolikaribisha, tuwakaribisha neno lililo hai, tuwakaribisha neno lililo na nguvu, neno linaloweza kubadilisha maisha ya watu katika jina la Yesu. Asante kwa mnenaji ambaye umeandaa, umemweka ujumbe ndani yake, ujumbe unaostahili mahali hapa Langalanga na unaostahili kila kiumbe ambacho unataka kifikiwe na ujumbe huo. Tunaomba ya kwamba ukanene na yeye ili maisha ya wengi ikapate kubadilika katika jina la Yesu. Tunainua madhabahu yako mahali hapa Jehova, madhabahu zingine zote zikaweze kutii. Tunainua sauti yako Jehova, sauti zingine zote zikaweze kutii. Tunajua ya kwamba mamlaka yako ni mamlaka iliyo na uwezo. Tunateka nyara kila fikira katika jina la Yesu. Tunateka nyara kila shughuli katika mji huu wa Langalanga ili ya kwamba wakapate kutii na kusikia sauti yako. Shuka Bwana ukanene, maana Bwana tunakutegea. Katika jina la Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tumigie Bwana Yesu.
Makofi, makofi ya juu katika jina la Yesu. Tunapomleta mchungaji ili akuja atuletee ujumbe alio nao. Endelea kupigia Bwana makofi, tukaribishe neno la Bwana. Haleluya, karibu sana.
Asante. Naomba Pastor Githinji uchukue kipaza sauti katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Naomba tutengenezewe tu sauti kidogo
Ndĩrahoya tũthondekerwo thauti hanini thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
katika jina la Yesu. Tumshukuru Bwana kufika mahali hapa
Tũratĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa gũkinya gũkũ
kwa sababu ametutenda vyema katika jina la Yesu.
tondũ nĩ atwĩkĩte wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Kiugo na siku ya leo katika mji huu wa Langalanga
Tumekuja kuleta neno na mũthenya wa ũmũthĩ itũũra rĩa Langalanga
tukakuga tenetere Yesu,
tumekuja kusema ya kwamba kuna Yesu ambaye huokoa.
na tumekuja kusema ya kwamba Yesu ana uwezo
Toka kuga nĩ kũrĩ Jesũ wĩna ũhoti.
ambaye anawezesha vijana kuistahimili
Aha, ũrĩa ũhotithagia vijana kũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
katika jina la Yesu. Naitwa Mchungaji Ogutu, nimeokoka.
Etagwo Pastor Ogutu nĩ ahonokete.
Nafurahia Yesu kwa sababu ya kuniokoa.
Ndĩrakenera Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia,
Sasa tunawaletea injili ya kuokolewa
na nĩkĩo tũramũrehera injiri ya ũhonokio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
katika jina la Yesu. Kusema ya kwamba Yesu ana uwezo
Tuoka kuga atĩ Jesũ nĩ arĩ na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
katika jina la Yesu. Itũũra rĩrĩ tuoka kuuga
Katika mji huu tumekuja kusema atĩ Jesũ nĩ ahonokagia, atĩ Jesũ nĩ oyanaga, Jesũ nĩ atũũragia.
ya kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba Yesu anainua, ya kwamba Yesu anadumisha. Haleluya!
Haleluya!
Kuja kusema ya kwamba Yesu ambaye anaokoa, hakika ya kwamba alituokoa, hata yeye anaweza kuokoa katika jina la Yesu.
Tuoka kuga ũũ, kũrĩ na Jesũ ũhonokagia, angĩkorwo nĩ atũhonokirie, onawe no akũhonokie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Joshua, naomba ukaribie Joshua, tafadhali kidogo tu before tuendelee.
Joshua kuhĩrĩria hanini tũtathiĩte na mbere.
Haleluya.
Haleluya.
Naomba kusoma neno
Ngũhoya gũthoma kiugo
kwenye kitabu cha Luka 8
Luka 8
mstari wake wa 43.
mũraini wa 43.
Maandiko yanasema ya kwamba na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu kwa muda wa miaka 12 aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga asipate kuponywa na mtu yeyote.
Aha.
Aha. Mstari wa 44, alikwenda nyuma yake akagusa upinde wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanazunguka na kusonga na kukusonga. Na hapo ndipo nataka nifikishe siku ya leo.
Na hau nĩho tũgũkinya mũthenya wa ũmũthĩ.
Maandiko inasema vizuri ya kwamba kulikuwa na mwanamke mmoja.
Maandĩko nĩ marauga wega atĩ nĩ kwarĩ na mũtumia ũmwe.
Oh, haleluya!
Haleluya.
Kulikuwa na mwanamke mmoja, na tunajua kama yule mwanamke ambaye alikuwa katika maandiko.
Nĩ kwarĩ na mũtumia ũmwe, na nĩ tũĩ mũtumia ũrĩa warĩ maandĩko-inĩ.
Maandiko inasema ya kwamba alikuwa ni mwanamke ambaye alitaabika,
Maandĩko maugaga ũũ, arĩ mũtumia wanyarirĩkĩte,
alikuwa ni mwanamke ambaye
arĩ mũtumia warwarĩte, akĩrwara kwa ihinda inene, akĩgeria gũcaria ũteithio.
aligonjeka kwa muda mrefu, akajaribu kutafuta msaada, no kĩrĩa kĩrangenia nĩ rĩrĩ, atĩ nĩageririe gwetha ũteithio, agĩthiũrũrũka kũrĩ andũ ao, agĩthiũrũrũka mathibitarĩ, akaingia kwa wakubwa, akaingia kwa jamii, lakini jamii ilishindwa, marafiki walishindwa,
Lakini kinachonifurahisha ni ya kwamba alitafuta msaada, akazunguka kwa watu wao, akazunguka mahospitalini, akaingĩra kũrĩ anene, akaingĩra bamĩrĩ-inĩ, bamĩrĩ ĩkĩremwo, arata makĩremwo, arata makĩremwo, no Jehova ũrĩa ũhonagia.
walishindwa, lakini Jehova ambaye anaponya, andiko inasema huyu mama alikuwa na mali, huyu mama alitafuta msaada, huyu mama alizunguka, akaingia jamii yao, huyu mama
Maandĩko marauga mũtumia ũyũ arĩ na indo, mũtumia ũyũ agĩcaria ũteithio, mũtumia ũyũ agĩthiũrũrũka, akĩingĩra bamĩrĩ-inĩ yao, mũtumia ũyũ Teithirie.
Wachawi hawakumsaidia, familia haikumsaidia.
Wala aganga tiamũteithirie. Bamĩrĩ tiamũteithirie.
Haleluya!
Haleluya.
Kagokwĩra namwe
Wakuja kukuambia hakuna mmoja, kuna mmoja, kuna mmoja ataka kusaidia.
namwe kũrĩ na ũmwe ũrĩa ũngĩgũteithia. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, kũrĩ na ũmwe ũrĩa ũngĩgũteithia.
Maandiko yanasema kuna mmoja ataka kusaidia.
Haleluya!
Haleluya.
Andũ a kwanyu no maremwo na manogio, makuona makaboeka, makuona kona thĩna.
Watu wa kwenu wanaweza shindwa, hata wachoshwe, wakikuona naboeka, wakikuona wanaona tabu.
Kĩrĩa kĩrangenia
Kinanifurahisha, kuna mmoja, kuna mmoja, Yesu,
kuna mmoja ewe Jesu, ewe Jesu,
Yesu,
ewe Jesu, mwanake ũkĩenda ũteithio, na siri, kuna siri, kuna siri, kuna siri, kuna siri, siri, Jehova,
Yesu, kijana, ukitaka kusaidiwa, kuna siri, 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 Jehova,
siri, Jehova,
siri, Jehova,
siri ya kuokolewa, Jehova,
siri, kuonokia, Jehova,
siri ya kuinuliwa kwa biashara. Haleluya, tutengenezee sauti, hata ikiharibika injili itaendelea. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie kuna siri.
Mwĩre kwĩna
Ndũmũgeithia wega, mũgeithia wifi. Ndũramũgeithia wega, msalimie vizuri, mwambie Yesu ndiye siri.
Aha.
Haleluya, Yesu ndiye siri.
Haleluya. Jesu nĩwe siri.
Na Pastor Githinji, huyu Yesu ako na vijana.
Na Pastor Ogutu, Jesu huyo ana vijana.
Anake itũra rĩrĩ, tuoka kũmwĩra siri ti njamba, siri ti bangi, siri ti usherati, siri sio ulevi, siri sio uganga, siri sio uchawi, siri sio pombe, siri sio sigara, siri sio dawa za kulevya.
Vijana wa hii mji, twakuja kuwaambia siri sio jaba, siri sio bangi, siri sio ukahaba, siri sio weu, siri sio uganga, siri sio uganga, si njohi, si thigara, si dawa cia kũrebia.
Kwĩna siri.
Kuna siri.
Jehova, kwĩna siri.
Jehova, Jehova, Haleluya.
Haleluya. Jehova, kwĩna siri.
Jehova, yeye ndiye siri.
Wenda kuonoka, wenda kuonoka.
Nataka kuokoka, nataka kuokoka.
Siri ti kanitha, siri ti pasta, siri ti andũ a kwanyu.
Ah, siri sio kanisa, siri sio pasta, siri sio watu wa kwenu.
Siri nĩ Jehova.
Ni Jehova.
Maandĩko marauga mũtumia ũyũ nĩaikarĩte mũno atamenyete thiri, alikaa sana kabla hajajua siri.
Maandĩko yanasema huyu mama akakaa sana, hakujua siri, akaikara mũno atamenyete thiri.
Na wakati ya kujua siri aliingia tũnyũmba tuothe za waganga ili ugonjwa wake ufike mwisho.
Na ihinda rĩa kũmenya thiri akaingĩra nyũmba-inĩ ciothe cia aganga nĩguo mũrimũ wake ũkinye mũico.
Aliingia kwa nyumba zote za wakubwa, aliingia kwa nyumba zote za jamii yao, lakini huko hakukuwa na siri.
Akaingĩra nyũmba ciothe cia nene, akaingĩra nyũmba-inĩ ciothe cia bamĩrĩ yao. No rĩrĩ, gũtiarĩ thiri.
Ugonjwa wake ya kutoka damu hata baada ya kuingia kwa waganga iliendelea,
Mũrimũ wake wa kuura thakame na thutha wa kũingĩra kwa waganga no wathire na mbere,
iliendelea kwa sababu hakujua siri.
kaendelea nĩ ũndũ ndamenyete thiri.
Geithia ũcio ũkĩmwĩre waga kũmenya siri nĩ ũgũthĩnĩka.
Salimia mwenzako mwambie siri utataabika.
Haleluya. Siri ona wanyua njohi ĩyo tiyo thiri,
Hata ukinywa pombe sio siri,
tondũ mũtumia ũyũ nĩatonyete tũnyũmba tũingĩ,
kwa sababu huyu mama aliingia kwa nyumba nyingi,
nyumba nyingi za wachawi.
nyumba nyingĩ cia arogi.
Haleluya.
Haleluya.
Lakini baada ya kuingia,
No thutha wa kũingĩra
shida yake iliendelea, shida yake iliendelea.
thĩna wake ũgĩthiĩ na mbere, thĩna wake ũkĩendelea, ona thutha wa gũtũmĩra indo thĩna ũgĩthiĩ na mbere, nĩ tondũ ndamenyete thiri.
Hata baada ya kutumia mali, shida yake iliendelea, maana hakujua siri. Lakini Andiko inasema akagundua kuna siri, akagundua kuna siri, na siri akajua ni Yesu.
Bibilia nĩĩrauga akĩmenya kwĩna thiri, akĩmenya kwĩna thiri, na thiri akĩmenya nĩ Jesũ.
Haleluya!
Haleluya!
Alijua siri, sio waganga, sio mali, sio pesa, sio watu wetu, sio madaktari.
Akĩmenya thiri ti aganga, ti indo, mbeca, ti andũ aitũ, ti ndagĩtarĩ.
Akajua siri, siri, siri ni Yesu, siri ni Jehova.
Akĩmenya thiri, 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 Jesũ, thiri, Jehova.
Oya guoko gwaku ya siri ni Yesu, siri ni Yesu.
Inua mkono. Thiri, Yesu, thiri, Yesu.
Haleluya, Andiko inasema akamwona Yesu, akajua hapa kuna siri, akasema sitaondoka kabla sijafungiwa.
Haleluya. Maandĩko marauga akiona Jesũ akĩmenya kwĩna thiri, akiuga ndikuma itahingĩirie, itahingĩirie.
Haleluya!
Haleluya.
Akajua Yesu ndiye siri.
Akĩmenya Jesũ nĩwe thiri. Ah! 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 Ah!
Siri, siri, Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu! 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 Tikoingĩra nyũmba kwa andũ, ũkĩroraga kũrĩa athuri makuire,
Siri cia kuingia nyumba za watu, ukiangalia kule wazee walikufa,
Ũka kũmwĩra athuri a itũũra rĩrĩ, thiri nĩ ũmwe, thiri, thiri nĩ Jehova.
kuja kuambia wazee wa eneo hili siri moja, siri, siri, Jehova.
Bwana Yesu asifiwe.
Roho salimia mwingine, mwambie siri ni Jehova, ni Jehova, ni Jehova, Jehova.
Geithia ũcio ũngĩ, mwĩre thiri nĩ Jehova, nĩ Jehova, nĩ Jehova, nĩ Jehova. Ũthaka waku nĩũgathira, wanake waku nĩũgathira,
Urembo wako utaisha, ujana wako utaisha,
Ũthuri waku nĩũgathira,
uzee wako utaisha.
Na wona wĩna nyama igaitĩka,
Hata ukiona ukiona nyama mwagika,
Na watũra na Jesũ ũgatũra, ũgatũra.
ukikaa na Yesu utaishi, utaishi.
Wona tũkĩrũgarũga menya thiri, kũnyua tũnyuĩte kũrĩo nĩ kiugo, menya thiri.
Ukiona tukirukaruka umejua siri, sio kunywa tumekunywa, kulewa kwa neno, kujua siri.
Ũka kwa Jesũ ũkaũrwo mĩrigo, cemania na thiri.
Kuja kwa Yesu ondolewa mizigo, kujua siri. Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Maandiko inasema yule mwanamke baada ya kujua siri akasema nĩgũkuhĩrĩria Yesu, ndĩmũhutie, nĩgũkuhĩrĩria Yesu.
Maandĩko marauga mũtumia ũrĩa thutha wa kũmenya thiri akiuga nakuraribia Jehova, niguze, kukaribia Yesu.
Akakuga atĩrĩrĩ, siri nĩgũkuhĩrĩria Yesu.
Kuja kusema ni kukaribia.
Haleluya, Thiri yaku rĩ nĩgũkuhĩrĩria Yesu, siri ya kũhonokio nĩgũkuhĩrĩria Yesu, siri ya gũtũũra nĩgũkuhĩrĩria Yesu.
Haleluya. Siri yako ni kukaribia Yesu. Siri ya kuokolewa kukaribia Yesu. Siri ya kuishi kukaribia Yesu.
Maandĩko marauga
Maandĩko yanasema huyu mama alikosa hata nguvu kwa sababu ya kuisha damu, akaishiwa na nguvu.
wagĩte nginya hinya nĩ ũndũ wa gũthira thakame, agĩthira hinya, ona athirĩte hinya akiuga atĩrĩrĩ, ona itarĩ hinya
Hata alipoishiwa na nguvu akasema, hata kama sina nguvu nitamenyana, nikaribie Jehova, kama sina nguvu nitamenyana, nikaribie Jehova.
nĩngũgiginyana, kuhĩrĩrie Yesu, ona itarĩ hinya nĩngũgiginyana, kuhĩrĩrie Jehova. Ũka gũkwĩra onokorwo nĩũragiginyana, onokorwo nĩũragiginyana thĩinĩ wa kĩrabu, giginyana ũkuhĩrĩrie Yesu, onokorwo nĩũragiginyana thĩinĩ wa ũmaraya, giginyana ũke kwa Yesu.
Nakuja kukuambia ni kumenyana. Kama unamenyana ndani ya club, menyana, pia Yesu. Kama unamenyana ndani ya ukahaba, menyana ujoo Yesu.
Mũtumia ũrĩa akĩgiginyana,
Huyu mama akamenyana, Akasema sasa nikukaribia, niguze
Rĩu nĩkuhĩrĩria. Kile gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu.
nguo ya Jehova.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Weka beat sasa,
Ĩkĩra biti rĩu, kuhĩrĩriai,
karibieni, tukule wimbo dakika 5 tumalize.
tũrĩe rwĩmbo ndagĩka 5 tũrĩkie.
Weka biti sasa.
Weka biti rĩu,
Watu wa vijana wako na siri,
mamenye vijana mena thiri, makuhĩrĩrie Jesu, mũtũrĩre wao ũgĩcenjia.
walikaribia Yesu, maisha yao ikabadilishwa. Weka biti tafadhali.
Ĩkĩra biti rĩu,
Karibieni nyinyi vijana, wajue mliokoka.
kuhĩrĩriai mamenye nĩ mũhonokete.
Ukijificha nitajua wewe ni mkora wa area hii.
Aha, we ithamenya wĩ mũkora wa area ĩno,
Hutaki kuonekana kwa sababu unajulikana, lakini sisi tuko na siri.
ndũkwenda kuonekana tondũ nĩũĩkaine. Aha, ithuĩ twĩna thiri.
Mimi nimengoja beat tusonge,
Niĩ njetereire biti tũthiĩ na mbere.
alafu wale wako na backup wakae chonjo.
Arĩa mena backup maikare chonjo.
Dakika 5 moto
Thiĩ na ndagĩka 5 mwaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
katika jina la Yesu. Alafu microphone siondolewe kelele, iko sawa sasa.
Aha, aha.
Keyboard ongeza speed, speed, ongeza speed. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Tumwambie Bwana asante.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa neema. Tumefurahi kwa sababu ya wema wa Bwana. Tunashukuru kwa sababu ya injili ya Bwana. Tumshangilie Bwana kwa makofi. Asante kwa neema ya Bwana. Asante kwa mtu wa Bwana. Bwana sababu ametutembelea siku ya leo. Aliye na masikio asikie vile Roho ananena na kanisa, ya kwamba Yesu ndiye jibu. Yesu ndiye kona jibu la maisha yako. Yesu ndiye dawa ya maisha yako. Na hiyo ndio jambo ambalo tumetuleta hapa, ya kuambia kwamba kuna suluhisho wakati yale mengine yamebaki, wakati mambo mengine yameshindikana, kuna jawabu katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka kufunga mkutano, lakini hatuwezi funga kama hatujakaribisha yule anataka kusema ya kwamba nitaleta mizigo yangu kwa Yesu, maana ndiye kona jawabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni nafasi ambayo imepeanwa. Hii ni nafasi ambayo tunakuletea ya kukiri maisha yako uyapeane kwa Yesu, ya kukiri maisha yako umapeane kwa Yesu ili aweze kuondolea mizigo yote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujakuja kwa jambo lingine, ni hilo tu ya kuambia kwamba kuna jawabu la kuweka mizigo yako chini, na tunaileta kwa Yesu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama uko hapo unasikia kwamba mizigo yangu imezidikana, nimelemewa na mizigo yangu, tuko hapa tukupe suluhu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Simwambie jirani yako kuna suluhu hapa, kuna jawabu, kuna dawa, na ndio tumeleta hapa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo tunataka kufunga mkutano, lakini tunafungua tu mlango. Na yule anasikia kwamba